Tuko na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma kwa maana ya PPRA, na hapa niko na Joseph Muhozi ambaye ni afisa uhusiano mwandamizi kutoka PPRA. Mimi naitwa Felista Richard. Na Joseph, ni fursa zipi hasa ambazo zinatolewa na serikali kama tenda kupitia PPRA kwa vijana na wanawake, makundi haya?
Naam. Sasa una kitu ambacho umekisema hapo, hizo fursa za vijana, ili niweze kuzielezea vizuri, labda nieleze tu kwamba kwenye hii tenda za serikali, kwenye mfumo mzima wa tenda za serikali, yani ununuzi wa umma, ambao nimekuambia tunatumia sheria kwenda kutekeleza, kuna tenda au kuna fursa ambazo zimewekwa maalum kwa ajili ya makundi ya vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu, makundi manne. Hizo fursa ni kubwa sana. Nimekuambia kwamba sheria inasema, tunasema kwamba zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali, ile bajeti kuu, inaenda kwenye ununuzi wa umma. Sasa katika hizo 70% sheria inataka 30% kati ya hizo 70% ziende kwenye haya makundi ya vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Hizi 30% ni fursa za tenda, fursa za kazi ambazo zinatakiwa zifanywe kupitia michakato ya ununuzi wa umma. Sasa ni trilioni kadhaa
Za fedha.
za bajeti ambazo zinatakiwa ziende kwa vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza, makundi yote haya yameshapata bilioni 16 tu ya kazi ambazo zimetengwa. Kwa bajeti ni kubwa, lakini wanaojitokeza ni wachache. Fursa ni kubwa kuliko watu ambao wanaziomba. Kwa hiyo kinachokifanya sasa hivi hata kupitia CFM ni kuwahimiza hao vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu, hasa nyewe vijana, kuweza kushiriki hizi tenda za serikali. Na njia ni moja tu. Hii njia ambayo inatumika kupitia upendeleo wa makundi maalum, sisi tunaendesha kampeni tunaita mgao wa 30% za Samia kupitia NeST. Kwa nini tunaita hivyo? Hizo 30% nilizokuambia zimekuja wakati huu wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio ametenga hizo 30% kwa ajili ya wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu na kuzipitisha kwenye mfumo ili ziweze kutekelezeka.
Ndio. 30.
Kwa amejenga mfumo unaitwa mfumo wa NeST, afu akaja na hizo 30% akaziingiza mle kwenye mfumo. Alafu kila taasisi ya serikali inatakiwa kutenga hizo 30% kwa ajili ya haya makundi. Ndio maana tunasema sasa huo ni mgao uliotolewa na nani? Na Mheshimiwa Rais, ni wakati wake. Kwa hiyo asilimia hizi zinatakiwa ziwafikie vijana, ni zaidi ya ajira kwao. Fikiria kama vijana wakiwa wanafanya kazi, labda tuseme wana print t-shirts, wanafanya branding. Taasisi za serikali zinafanya branding. Hata hapa nimevaa t-shirt ambayo imefanyika branding, imetoka kwa mzabuni. Kuna kazi za usafi, kuna kazi hata hizi za ujenzi ndogo ndogo, kuweka bumps na kazi nyingine. Kuna watu wanapata fedha tayari. Kuna kikundi na kifahamu cha wadada wanawake vijana wako Arusha, wamepata tenda moja ya milioni 300 na kitu wanafanya. Kwa sababu hizi tenda za serikali kwa haya makundi, kama kundi vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu, ni mpaka milioni 500 wanapata. Na wao wanaruhusiwa kushindana na makampuni mengine, lakini tenda zao makampuni mengine hayashindani. Sijui umenielewa? Yaani umepewa tenda fulani, hizi ni za kwako, alafu za wengine pia unaweza ukashiriki kushindana nao, ukiwa na ubavu unaingia.
Unaingia.
Lakini hao vijana hawapo. Yaani makundi ya vijana tunayatafuta hayapo. Kwa nini? Kwa sababu inabidi ili yawepo, inabidi yaunde vikundi vya watu 5 mpaka 20. Wakishaunda waende halmashauri pale wafuate utaratibu wa kikundi chao kurasimishwa, taarifa zao zije PPRA, alafu waingizwe kwenye mfumo wa NeST. Wakishaingizwa kwenye mfumo wa NeST, wao wataanza kuona notification kwenye simu zao, kwenye email zao, popote walipo, kwamba kuna tenda fulani inahusiana na makundi haya ya vijana, wanawake au wazee. Alafu wao wanaomba. Ni rahisi kama hivyo. Ni ule mchakato ambao vijana ukiwaambia jirasimisheni, saa nyingine wanaona kama labda ni mchakato mrefu, niende niunde wenzangu na vitu kama hivyo. Lakini kama una ubavu pia unaweza ukafanya wewe kama mmoja. Hapo sasa unakuwa kampuni. Ndio hiyo ulisema kwamba makampuni yanashiriki vipi. Unasajili kampuni yako kama kawaida, unaenda unashiriki tena za serikali vizuri tu, kwa sababu fursa zipo. Hapa ninavyokuambia, kwa mfano, tuna taasisi za serikali 61,000 zaidi, lakini tuna wazabuni ambao wamejisajili kwenye NeST 39,000. Kwa wazabuni ni wachache kuliko taasisi ambazo zipo. 61,000 ukizigawa ni almost mara mbili karibia. Si ndio?
Ndio.
Kwa hata kila ukiwagawanisha kila mzabuni taasisi moja moja, bado taasisi zinabaki nyingi sana.
Zimebaki nyingi.
Kwa tunawasihi vijana Wanawake, wazee na watu wenye ulemavu watumie fursa ya makundi maalum, lakini vile vile tunawasihi Watanzania kwa ujumla waweze kujisajili kama wazabuni ili waweze kushiriki hii michakato ya tenda za serikali. Fedha inayotengwa na serikali inarudi kwa wananchi kupitia hizi tenda za serikali. Wewe unapewa kujenga shule, huyu anapewa hiki, huyu anapewa hiki, pesa zinarudi. Kwa wakulima wameguswa, kila sekta wameguswa kupitia hiyo njia, lakini mpaka serikali, mpaka ngazi za mitaa. Nitakwambia kitu kingine, mafundi hawa mafundi ama wanajenga. Zamani ilikuwa mafundi, injinia anachukua tenda kwa mfano ya kujenga shule. Alafu anatafuta mafundi mtaani, anajua wenyewe anawatoa wapi, anawaleta. Serikali ya Mama Samia ikasema hapana, hao mafundi wanapatikanaje? Kila fundi ambaye anaweza kujenga ana fursa sawa na fundi mwenzake, tunampaje fursa sawa? Kwa haya mafundi pia wanaweza kujisajili kwenye mfumo wa NeST, wakawa wanaomba kazi. Kwa kama kuna shule inajengwa pale anakuwepo engineer. Lakini engineer anawapataje mafundi? Anawachukua kwenye orodha ya mafundi walio kwenye mfumo wa NeST. Kwa analetewa mafundi kupitia kwenye mfumo. Umeona hiyo?
Ndio.
Haijawahi kufanyika Tanzania, imefanyika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. So mafundi kama hawatajisajili kwenye mfumo, maana yake ni kwamba hawatapatikana. Kwa kupitia CFM tunawasihi pia mafundi wafuatilie vipindi vya radio, waje pia katika ofisi zetu waweze kuangalia jinsi ya kujisajili ili waweze kufanya hizi kazi za serikali na kujipatia kipato. Wewe kama unaweza kujiajiri mwenyewe, wewe unaweza unataka uajiriwe na engineer au wewe upate mkate wako moja kwa moja kutoka kwenye bomba kubwa, namaanisha kwenye serikali moja kwa moja, inawezekana.
Kwenye serikali moja kwa moja.
Au wewe kijana unataka wewe ndio upewe tenda ya serikali kama kijana, au unataka mtu mwingine apate tenda ya serikali afu akuite wewe umsaidie kufyeka? Wakati wewe mwenyewe unaweza pia ukaunda kikundi chako mkatafuta hiyo tenda mkaipata. Issue tu ni kuzingatia utaratibu na vile vile ukishapata ile kazi uifanye kwa uaminifu na utekeleze hiyo kazi. Tuna zile 10% pia za halmashauri.
Ndio, kwenye mikopo ile.
Ukichukua 10%, ukichukua mkataba wa serikali, yani kama umepata kazi, unaweza ukaenda kuombea mkopo. Bana mimi nina, unaweza kwa sababu unatakiwa uwe tu na nani ya jinsi ya kurudisha.
Mikopo ya halmashauri hii ambayo inatolewa na halmashauri.
Yaani sifa mojawapo ya mkopo wowote ni uwezo wako wa kurejesha. Ukishakuwa na mkataba wa kupeleka chakula shuleni, uwezo wa kurejesha si upo tayari.
Yeah, inakuwepo.
Kwa sababu tayari na mkataba wa kupeleka shule fulani vyakula, na cha msingi ni kwamba akaunti yangu ni hii, itapitia hapa. Kwa hiyo mtakata cha kwenu vitabaki cha kwetu. Umeona ambavyo ni rahisi?
Naam.
Lakini pia serikali ikishaona kwamba una mkataba wa serikali wa kufanya biashara, ni rahisi wewe pia kukusupport, kwa sababu lengo ni kurudisha fedha kwa wananchi ili wananchi waweze kujikwamua kiuchumi kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya juu. Kwa wale ambao wanaweza kujenga mabarabara na hata hawa chini ambao wanaweza kufanya kazi za kufyeka. Kwa tenda sio kwa ajili ya watu wakubwa tu, kuanzia wakubwa hadi wadogo.
Natamani sana Jose kufahamu ni kwa nini labda pengine vijana wanashindwa kuchangamkia hizi fursa ambazo ni za wazi kutoka serikalini, labda pengine kuna kaugumu fulani kwenye mfumo wanashindwa kuomba.
Cha kwanza, wewe Mtanzania.
Tanzania, mimi ni Mtanzania tayari, Ninacho,
Vigumu, una kitambulisho cha NIDA? Okay. Una sehemu unatokea, yani mtaa, kuna sehemu unaishi, unatokea.
ninaufahamu kabisa.
Mwenyekiti wako mtaa unaujua?
Namfahamu.
Anaweza kukurecommend kwamba wewe unatokea mtaa huo.
Ndio.
Basi unaundana na vijana wenzako wa 5 hadi 10, mnaandika katiba.
Basi.
Katiba ya kikundi, si lazima kikundi kiongozwe na katiba, ambayo pia halmashauri kule kuna maafisa wa maendeleo ya jamii ambao watakuongoza pia jinsi ya kuikamilisha.
Ndio.
Ukimaliza pale unawasilisha halmashauri, wanasajili kikundi chenu, mnaenda kupata TIN number. TIN number ni bure, kazi. Mnaenda kufungua account, ili account ya kikundi ni kazi.
Hapana.
Game limeisha. Mkimaliza hapo ile halmashauri inatuma jina lenu PPRA. Mnasikilizia. Baada ya hapo PPRA wenyewe wanaingia wanawasajili nyewe kwenye mfumo wa usajili wa awali. Alafu mwenyekiti wenu anatumia notification ya kukamilisha usajili. Sababu tunaona makundi maalum tunachukulia mpaka watu wa vijijini kabisa. Tunaona akiingia kwenye mfumo labda mwanzoni itamchanganya. Tunamfanyia sisi wenyewe. Alafu anakamilisha. Kuna ugumu gani hapo? Mradi una kazi ya kufanya ambayo inatali na kazi ambayo serikali inataka kufanya. Kwenye upande wa kampuni pia ni kawaida, watu wanafungua makampuni, vijana wengi wana makampuni. Ni kulink tu hiyo kampuni yako na tenda za serikali. Hapo kuna ugumu gani? Kwa cha msingi ni ile watu kuweka imani na kuamua kufanya. Changamoto ambayo tunayo labda kwa baadhi ya vijana ni mambo mawili. Kwanza, imani. Bado watu wanaamini kwamba tenda zinatolewa kwa watu kwa njia ile ya kujuana. Hayo mambo yameshaisha siku hizi. Siku hizi mimi na wewe tukifanya hivi, ingia kwenye simu yangu hapa, Tutaona kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mfumo, almost vitu vingi tutaviona ambavyo vinaendelea kwenye mfumo wa NeST, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mimi na wewe tutaona hapa kwamba tenda ambazo zimetolewa ni hizi, na tenda ambazo zinafunguliwa leo ni 719, si ndio?
Ndio, na 15.
Zinazofunguliwa 715. Tenda ambazo zipo mpaka sasa hivi ni 152 ambazo za leo ambazo watu wanaweza kaziomba 152 zipo, si unaziona zote?
Okay. Niziona.
Lakini ukienda kuna sehemu utaona tenda zote ambazo zipo kwamba current tenda ni zipi, unaona ziko hapa wazi wote, si tunaziona wote hapa. Hii ni ya cleaning na gardening, si ndio?
Ndio.
Hapa tuna ya kuweka vifaa wapi, internet, masuala ya ICT. Ukiendelea hivyo na tenda ni nyingi, provision of stock transfer, provision of internet, si unaona? Kwa tenda ziko wazi. Ugumu uko wapi? Ukiingia hapo unaomba tenda yako basi umetulia.
Upendeleo uko vipi kwa raia wa Tanzania, kwa maana ya raia wazawa dhidi ya raia wa kigeni wenye mitaji mikubwa kwenye mfumo huu wa NeST na kuomba tenda za serikali?
Okay. Hii sheria ya ununuzi wa umma ambayo tunasema ni sheria ya kizalendo sana, imeweka upendeleo maalum kwa Watanzania dhidi ya wageni kwa sababu na PPRA imetoa mwongozo hivi karibuni ambao ndani mwezi uliopita imetoa mwongozo ambao unaonyesha upendeleo kwa makampuni ya Tanzania dhidi ya makampuni ya wageni kwenye tenda. Kwa mfano, tunasema tukitangaza tenda ya barabara, wenzetu wana mitaji mikubwa wakiingia hapa. Kwa hiyo cha kwanza, tenda zote ambazo zinaanzia bilioni 50, bilioni kurudi chini zinafanywa na Watanzania peke yake.
Bilioni 50.
Agusi mtu ambaye ni wa nje. Tenda yoyote ambayo inaanzia bilioni 50 kurudi nyuma.
Bilioni 50 kurudi nyuma.
Umeona kwanza upendeleo wa kwanza huo, serikali imewalinda wazawa. Lakini pili, ikitokea tenda imetangazwa ni ya kimataifa, wazabuni wa Tanzania wanapewa upendeleo wa hadi 10% dhidi ya wazabuni wageni. Yani unaanza mbio, tumekuweka mbele. Unaanza mtihani, unashindana na mwenzako, wewe umeshapewa hata ukipata 0 una 10.
Unayo tayari una matokeo chanya tayari.
Yani una 10 tayari. Kwa hiyo ikitokea yule amepata 79 na wewe umepata 71, umeshinda.
Kwa sababu tayari una 10 mbele.
Una asilimia una 10 yako. Kwa hiyo Watanzania wamepewa upendeleo wa 10%. Lakini pamoja na hayo, kwenye upendeleo wamewa encourage wageni wanaokuja kuwaingiza Watanzania kwenye kazi zao. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa partnership. Wanapokuja huku wakishirikiana na Watanzania, ushirikiano wao umewekewa asilimia. Kama kwenye hiyo nani, ushirikiano wako ni mwingi zaidi na Watanzania, ile taasisi ya serikali, ile taasisi ya nje inapewa ka upendeleo tena kengine kakubwa zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo inawa encourage watu wa nje kushirikiana na Watanzania ili waweze kufanya nini? Waweze kupata tenda za serikali. Kwa hiyo Watanzania wamelindwa dhidi ya wageni